God, you're small T again.
Kibe, like you want abs like Ronaldo. Why can't I want beards like Andrew Kibe?
Lakini
Ilikuja ki LGBTQ in a way.
owe
Kibe, mi nakupenda. Wacha sikuchoche, mi nakupenda Kibe.
bado nakwambia
Mi Kibe, mi nakupenda ile design nyingine sasa ukitoka niambie ni tushare 50 niko nayo sahi.
for real.
Ah, wewe unaenda na 30, mimi naenda na 20 bob.
Hey, hey, what's up, my people? Once again, this is The Cool Kid, and welcome back to The Cool Kid Show. If you're new here, make sure you like, comment, and share. Do everything that is necessary, and don't forget to turn on the notification bell. It is very, very important. Today, guys, here I got this special, special person over here. Ataanza na a small intro. Si mimi mnanijua mimi naitwa The Cool Kid. Na shida ni gani? Twende kazi. Hiyo ni by the ni important. Si lazima wakutambue.
Mbona wasinitambue?
So hi.
Ni aje?
Hey, poa sana.
Naitwa Chira, Brian Chira.
Shira. Oh my God. I just love the accent. Aki mimi napenda tu venye you pronounce your name. You are so proud of your name.
Very, very, very.
Ebu ambie tena unaitwa nani?
Naitwa Chira, Brian Chira.
Uh-huh. Thank you so much. So Brian Chira, you're welcome to The Cool Kid Show.
I feel I appreciate.
So mi nimekuwa nikisikia this person by the name Brian Chira. I'm like, oops, I really want to meet this person. Mi siwezi nikapitwa. Nimekuwa nikisikia tu Brian Chira, I don't know you. That is why I just say, let me make an arrangement. I want to meet this guy. So, Brian, I want you to utuambie tu, who is this Brian Chira? Who are you?
Brian Chira is a trending TikToker. This is someone who was like, I'm a student, let's not begin there. I am a son to Sophia Wambui, mini nail artist. I sell bags. I do makeup. I do nails. Brian Chira is also a cousin to like two boys.
All right.
Yeah, that is Brian Chira.
Oh.
Yes.
So that is Brian Chira.
Yes.
Brian Chira.
Yeah, with the Brian Chira, you know.
All right. So Brian, we don't want to waste any time. Tunataka tu tuende tu straight to the point.
Okay.
Since umeshaniambia the all Brian Chira yenye mimi nimekuwa nikisikia. Thank you so much. At least nimejua Brian Chira. So Brian Chira, there is this thing imekuwa ikitrend TikTok, Brian Chira.
Gani hiyo?
Brian Chira is a member of these special people LGBTQ. So is it true you are? If it is true, tuambie tu juu mimi imagine sitaki kwanza kutangaza maneno kwanza kusema Brian Chira ni LGBTQ and I don't know. That is why nimekuja hapa sasa uambie umati wa watu waambie Brian Chira is either there or not.
Let me answer that and say this. Just because I behave girlish or because I have a sassy attitude does not mean I'm queer. Okay, I may be queer, but do you know the meaning of queer?
Maybe utueleze, mimi sijui.
No, kuna, there's sexual orientations. You can be asexual, you can be pansexual, you can be bisexual. So why are we not talking about like me being me? I'm pansexual. I fall in love with the attitude, your personality. That is what I fall in love with, you as a person. So I don't think I'm in the LGBTQ as per se. No. Why? Why LGBTQ? Kwani is the world too short for me to, you know?
I don't know. Lakini unajua unasemaga as long as unatembea na mchawi, hakuna venye unaweza tembea na mchawi na we si mchawi. Look at this.
Uh-huh.
Uko na mabeshte zako kina Manzi wa Meru and au tunawajua, we know them. Wako kwa hiyo family, that special family. So how kwani una feel aje?
Let me ask.
How do you feel ukiwa na wao?
Skiza. Kwani straight friends do not have gay friends? Straight friends do not have gay friends?
Sijui, maybe tukianza kujua sasa hivi.
Lesbian women do not have straight friends. Like, utaona lele lakini amezaa. Kwani hakuwa na boy mwenye alikuwa straight? Just asking. So when it comes to your question and you ask me like I have friends who was LGBTQ, kina Manzi, these big, big people. I'm like, yeah, I can't help it, but we share the same content. We do content on TikTok. We are famous on TikTok. So why won't I associate myself with big people on TikTok? Why won't I want to be in the same crowd as them? Una get kenye nasema?
Yeah, sure.
Yes. So the question LGBTQ, I'll say I'll fall in love with people who have a nice personality. Simple as that.
Yes.
Sasa sisi tunaweza kuwa marafiki.
Yeah, why not?
Tunaweza date, Brian. Can we date?
If you have a personality that says I don't give a shit, then we will.
All right.
Because I'm unapologetic about anything and everything I say. I'm unapologetic about anything and everything I say. That is one thing. Yes.
So Brian, unajua bado mi si trust hii issue sana juu there is this clip yenye ulitengeza about Andrew Kibe, ukamwambia Andrew Kibe mimi nakutaka.
I mean, I'm die sana.
Ulikuwa unamdai kwa njia gani? Unajua maybe unataka pesa, mimi sijui chenye ulikuwa unataka. You see, hadi unamwambia Andrew. Na that time I can remember your clip, ulikuwa tu kisichana kisichana hivi kidogo, ulikuwa na si unajua chenye ulikuwa wafanya. Haya, sasa sisi hebu tuambie, ulikuwa unamtakia Andrew Kibe nini wakati ambao ulikuwa umeamua acha nimtengezee video moja ndiye aweze kunijua mimi kama Brian Chira?
Let me ask you a question. So men can have a poster of Ronaldo when he's shirtless in their house. These men will look up to Ronaldo and say, oh my God, Ronaldo, I love you. They'll never lack a much watching Ronaldo. Kweli kama kweli, kama kweli si kweli. These people have a Messi. They worship Messi. They say we want to be Messi. We want to be like Messi. We want to dress like Messi. But Chira cannot say like he likes Andrew Kibe. Andrew Kibe is toxic in a way, and Kibe is toxic to me because this guy told me to get out of depression. This guy told me to stop being puny. Like, wake the fuck up. Nikianza kuuza switi huko Kabara, ni Andrew Kibe, hiyo ni effect ya Andrew Kibe ilikuwa kwa akili na niambia, bro, get the fuck up.
All right.
Wake the fuck up and go hustle. So when I say I want Andrew Kibe, I want him as to be my father figure. I want him to be my mentor. I want him to be my, how do I say it? I want Kibe to be my god, like that god somewhere.
Got your small tea, I get.
Kibe, like you want abs like Ronaldo. Why can't I want beards like Andrew Kibe?
Lakini
Ilikuja ki LGBTQ in a way.
owe
Kibe, mi nakupenda. Wacha sikuchoche, mi nakupenda Kibe.
bado nakwambia
Mi Kibe, mi nakupenda ile design nyingine sasa ukitoka niambie ni tushare 50 niko nayo sahi.
for real.
Ah, wewe unaenda na 30, mimi naenda na 20 bob.
Yani tumini hata sasa ukiambiwa tolea Kibe moyo wako, you are ready for that?
I'm ready for Kibe.
Ouch.
Kwa nini kesho?
Hey, Kibe, Kibe, this guy is ready for you. Hey. All right. So let's talk about the government. Sasa turudi hapa kwa upande wa government. Unajua there is this, unajua LGBTQ though haiko kwa Constitution of Kenya, si ndio? Lakini venye huu nini ilikuja hii serikali mpya ya Ruto, lakini sasa tukaona hao watu wanataka kuleta introduction of LGBTQ. So take that situation, ungekuwa President William Samoei Ruto juu unakumbuka alikuwa ameileta, lakini walikuwa wamesema anything yenye imedecidiwa kwa parliament, whether ni mbaya ama ni mzuri, inaenda.
Masimba inaenda. Na itaenda.
Lakini watu walianza kucomplain wakasema no, that can never happen.
Imagine it will go.
But akakuja akatoanisha akasema oh, haitakuwa. Sasa wewe ingekuwa ni wewe sasa uko kwa hiyo shoe ya Ruto, that position, wewe ungekubali LGBTQ ikuwe introduced Kenya ama ungekataa?
Ningesema yes. You know why?
Why?
You don't get another life to live. Let me, mama, unajua kuna watu walikufa 1920?
Najua.
Do you know there are people who died in 1863?
I know.
1863. Tuko na graves, tuko na graveyards zao in our shambas.
Alright.
Umse hata yamka aseme, but there I need to go relive my life. I need to go redo the things that I wanted to do. Una get? So, to me, according to the LGBTQ, let everybody express their feelings. Let everybody, because ukitoka hapa sai, if you die right now, hutawahi amka. Let me know. Tutafika that 20, 30, 23, you'll be dead.
Lakini you know this thing, huh? God was never stupid when he created Adam and Eve. He had a reason behind it, right? Lakini sasa,
But there was Joseph with the 7 coats of his color. Why was Joseph?
there we go again. Joseph, Joseph, Joseph. All right.
And Joseph was the most blessed of all the people in the Bible. Who was the most blessed? Who led the Egyptians to? Who led the Israelites to Egypt? Come and see Joseph. Remember the story of the Bible. He and his 7 coats of the Bible. So when you talk about the Bible being LGBTQ and unfriendly, I'm like, have you read your Bible?
Mi sina Biblia.
I'll download it for you. I promise. So there's that. I'm like, Mungu hakuwa stupid, lakini Mungu alisema, let's enjoy ourselves. You only get one life to live, and there is no time you will ever get another opportunity to live.
So Brian, to make this thing clear, LGBTQ is not satanic. Evil. Hivyo ndo uko.
Hata si hivyo, wacha nikuulize, unapeleka mtoto wako boarding school akiwa class 3 ama akiwa class 4. Umse anaenda kuoga na bafu za wanaume pekee, ni wanaume tu wako huko. Una expect mse a explore sexuality yake na kina nani? I don't know that the people passing is going to affect the career.
No problem.
It affect. So I'm like, unapeleka mtoto boarding akiwa class 2 ama akiwa class 3. What are you expecting huyu mtoto a explore sexuality na yeye? Alafu kuja holiday ama midterm, unamwambia asionekane na wasichana. Oh, msichana unamwambia asionekane na mimba, hutaki mimba kwa nyumba yako. Unafikiria tena kudinywa na nani?
Sasa nikuulize swali Brian, ah? So unamaanisha boarding school ya madem na boys inafaa kuwa kila kitu kuwe mixed.
Yeah, everything should be mixed so that you can give these children, this boy in class 2, in class 4, wacha akuwe na feelings za kale ka dem fulani. Si ati ako na feelings za dem lakini haoni dem.
Sasa wewe during your study, sikia, during your study in primary school ulikuwa umeenda shule ya kuchanganywa ama shule ya upweke?
Ako na, I'm making sense, right?
Somehow, very small. Very
Mfano ushakubali.
Alright.
But that is it.
But you see, hata kama huwezi jua kila kitu, as you grow, so unajua hata kuna mahali when I was young, I don't nilifanya vitu wakati nilikuwa mdogo, nikafanya kama mtoto mdogo.
Ndogo.
Now when you grow up, your mind goes up. That's when unajua which is right and wrong.
What is wrong?
Lakini huwezi zaliwa leo na unajua kila kitu. Unajua mademu, unajua nini, unajua.